Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji chetu, karibu bwana.
Ah, bwana we, waheshimiwa nyinyi bwana.
Hebu bwana we.
Nyinyi ndio waheshimiwa.
Karibu.
Mzee shikamoo.
Mheshimiwa, unakataa cheo chako. Sisi tunakutambua wewe ndio kiongozi wetu.
Ili niwe mwenyekiti lazima muwepo.
Sawa.
Na sio kuwepo tu. Ukubali kunipa kula zenu. Hapo sasa ndio nitakuwa mwenyekiti.
Sawa.
Mnaelewa ndugu zangu?
Haina shida kabisa.
Sawa sawa.
Nawategemea sana.
Yaani hiyo sio tatizo.
Msiniangushe ndugu zangu.
Kula umepata.
Nani mhudumu? Ongeza zingine, alafu naomba bili yangu.
Mama! Kidada hichi.
Kiongozi, wewe umepita.
Tembeza kote.
Tena bila wasiwasi. Kijiji hiki hakuna mpinzani. Nani ataweza kuongoza kijiji hiki? Hakuna.
Amna.
Kwanza tunakukubali.
Sana.
Tunakukubali.
Sawa.
Sana.
Yaani wewe lazima uwe mwenyekiti wa kijiji hiki. Umepita.
Mheshimiwa, umepambana sana na kampeni ili watu wakukubali, na huku umekubalika, unapita.
Naam.
Tunasubiri tarehe tu tunachukua. Wewe mwenyekiti bwana.
Manager. Ni manager wangu.
Mama Muza.
Sawa.
Mbona unaweka huko?
Nyume avutiwa huyu.
Tuweka na huku.
Siwezi kuwatupa.
Hapa.
Au leo kwa kuwa umependeza sana.
Usiogope, wape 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 wape, usiogope.
Mama, mwenge uvuke kijiji.
Kuna mheshimiwa leo bwana. Mheshimiwa amefika kijijini kwake.
Mwenge uvuke kijiji.
Kwa nini? Asikuwa wananchi wasitame.
Ndio.
Sheweji. Sawa.
Mwenyekiti. Na mimi usinisahau.
Na mzee usimsahau mzee pale. Mwongeze na mzee mbili.
Karibuni jamani.
Sawa.
Karibu basi.
Nyo umependezaga.
Asante, upendeza kawaida yangu.
Kunywa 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 kunywa.
Mwenyekiti leo kaja kututembelea.
Kunyweni jamani.
Lazima tunywe.
Niko kwa ajili yenu.
Ndio.
Nyie ndugu zangu.
Ya mheshimiwa.
Shingapi?
Sawa.
Okay.
Nyo umependeza.
Sawa. Hii nyingine itakuwa ya kwako.
Asante.
Sawa.
Sawa. Nani? Halo. Mzee.
Sawa.
Asante mheshimiwa, asante bwana.
Mzee Sheweji. Hapana. Hapana. Chukua ndugu yangu.
Hapana.
Uchaguzi umekaribia mzee wangu.
Hapana.
Unajua ndugu zangu, yani nilivyomuona mwenyekiti niliogopa sana. Sawa. Kwa sababu hata siku moja hajawahi kuja kwenye klabu yangu acha sababu ya kutaka rushwa kwangu. Sawa. Utasikia leo hili, kesho hili. Mara oh, mama muuza, kwa nini usijenge ua? Mara oh, kwa nini unawauzia pombe watu siku ya kazi?
Sawa.
Wewe ikifika asubuhi tu unauza pombe kwa sababu gani? Sawa. Wateja wako wanapokuja hapa inabidi uweke matangazo kwamba siku ya kazi msije kunywa pombe. Lakini yeye katika kibanda chake anauza pombe muda wowote.
Sawa.
Sasa juzi eti kanishangaza, anakuja hapa ananiambia, mama muuza, sikuelewi. Siku hizi naona unavutia, naona unanenepa nenepa, unanona.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa sababu alishazoea kuja kwangu anakuja kuchukua rushwa. Nikajua hapa kinachofuata ni rushwa ngono.
Sawa.
Lakini leo nashangaa eti amefika, ananiambia kabisa ati kunywa mbili.
Sawa.
Ongeza zingine.
Sawa.
Chenchi chukua.
Sawa.
Ni kitu cha kushangaza.
Sawa.
Haijawahi kutokea katika klabu yangu.
Sawa.
Mmesikia maneno hayo?
Sawa.
Mmesikia maneno? Sasa niwaeleze. Kiongozi mwadilifu angeyafanya haya yote? Eh? Angeyafanya haya yote? Na ndio maana mimi hata vinywaji vyake mimi sikutaka. Umenielewa? Sasa mimi nawakumbusha ndugu zangu, mjitambue. Sijui umeelewa? Mjitambue.
Nyo uyosema hayo sheweji.
Na wewe, wewe.
Sawa.
Umenielewa? Wewe. Hiyo kila wakati sawa, sawa, sawa. Wewe sio raia wa nchi hii. Umenielewa? Wewe kwenu Kongo. Kama kweli wewe mwananchi wa nchi hii, hebu nipe kile cha kupigia kura nione.
Acha bwana sheweji bwana.
So acha bwana.
Karibu.
Habari zenu jamani.
Salama, karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Mimi kwa jina naitwa Sumaku wa Vurugu.
Sawa.
Ni mzaliwa wa kijiji hiki, lakini kwa muda mrefu nilikuwa mjini kwa sababu ya shughuli zangu za kikazi. Ila kwa sasa nimerudi hapa.
Na vile vile nimetia nia moyoni mwangu kugombea uwenyekiti wa serikali, I mean uwenyekiti wa kijiji hapa. Kwenye kijiji chetu hiki.
Wewe ufanani kabisa na mgombea mwenzako. Mwenzako tunaongea naye kiaboni na pombe ananunua. Angoja tu. Wewe maneno maneno. Maneno mengi. Huko kiabuni.
Wewe kijana, hebu jitambue kwanza.
Sawa.
Umeelewa? Sio rushwa ndio unafanya kama vazi lako au pombe unafanya kama vazi lako. Umenielewa?
Sawa.
Hebu tulizana kwanza. Hebu anaendelea bwana.
Hapana, usimlaumu. Inawezekana hajui haki zake za kimsingi zinaanzia wapi na zinaishia wapi.
Sawa.
Kimsingi mimi ni mgombea. Nahitaji kuchukua nafasi ya mwenyekiti kwenye kijiji chetu hiki ili tuweze kuleta maendeleo. Lakini naamini mimi peke yangu siwezi bila nyinyi.
Sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu ili tuweze kufanikiwa kuleta maendeleo ya kijiji chetu. Sawa eh? Baada ya kusema haya machache, naomba niwashukuru sana na nawapongeza kwa jitihada zenu za kutoka kwenye starehe zenu mpaka kuja kunisikiliza.
Karibu.
Mtanisamehe kwa sababu kulikuwa na mada hapa kwamba mwenzetu sijui anakuja kwenye klabu anatununulia pombe, mtanisamehe sana kwenye hilo, lakini naangalia maendeleo zaidi.
Sawa.
Nawashukuru.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Asanteni. Nawashukuru.
Karibu.
Asante. Nikutoe kidogo au?
Sawa kama, lakini naomba uendelee. Naomba uendelee. Naomba uendelee.
Jamani. Mmeona? Sasa huyu ndio kiongozi sahihi. Kiongozi sahihi, yani utamuona tu maneno yake anayoongea.
Sawa.
Na kiongozi mwadilifu utamjua tu.
Sawa.
Umeelewa? Sasa huyu ndio anayepaswa kuchaguliwa.
Sawa.
Kwanza maneno yake yanapingana na rushwa, na si maneno tu, hata vitendo. Ndugu zangu, sasa tujitambue. Kiongozi mwadilifu unaanza kumuona mapema. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Namwita mwenyekiti mtarajiwa kwa kuwa huyu mwenyekiti wetu Mkwere kashaanza kunitoka akilini mwangu. Huyu Sumaku ameongea maneno mazuri sana. Huyu ndio kiongozi anayetufaa. Au mnaonaje ndugu zangu?
Sawa.
Sasa na mimi nimeanza kujitambua.
Hebu wathibitishie wenzio kwamba umejitambua tambuaje.
Sawa.
Kwanza nimegundua kupiga kura ni haki ya msingi kwa kila mwananchi. Na pia unapopiga kura kumchagua kiongozi kwa rushwa ni kupoteza mafanikio yetu.
Sawa.
Atakapopata madaraka ni lazima pesa zote alizozitumia kwenye kampeni azirudishe. Sasa wapi tutapata maendeleo?
Dada huyo.
Kaka, mbona umeelewa hivyo? Wakati unaondoka hapa ulisema huna hata shilingi 100. Haya, hiyo pesa ya kulewea hiyo umeipata wapi?
Hii ni nguvu ya mheshimiwa mwenyekiti kipenzi, Mheshimiwa Mkwere original mwana wa Ukae.
Eti mheshimiwa Mkwere. Hivi umesahau kipindi kile mheshimiwa alikataa kata kata kuniandikia barua ya kuja kukuwekea dhamana mpaka nimpe rushwa, na nilipomwambia sina pesa bado akanidai rushwa ya ngono. Haya, hebu niambie, upendo wake kwake leo umetoka wapi?
Sikiliza dada, unajua binadamu kuna watu wamejaliwa na Mungu kuongoza duniani. Kwa hiyo hata ufanyeje atabaki kuwa kiongozi kwa sababu amejaliwa.
Yaani sikutegemea kabisa kusikia maneno ya kipuuzi kama hayo. Yaani uko tayari kabisa kupoteza haki zako za kimsingi kisa rushwa ya pesa au pombe. Tena sisi wanawake wakati mwingine tunaponzwa na duti ya kanga tu. Tujitambue. Hata kama huyu bila wakati kuna watu wamebarikiwa na Mungu kuwaongoza wengine. Hiyo sio kweli. Ukweli uko hivi. Wewe mwananchi ndio mwenye nafasi ya kumweka kiongozi aliyekuwa bora madarakani. Umenielewa?
Hilo nalo neno ni kweli umenigonga.
Kwani huyo mgombea wenu vipi sera zake? Zinaendaje endaje?
Kwa maneno? Maneno murwa kabisa, maneno maridadi, maneno ni mazuri.
Ndio ndio.
Lakini isipokuwa kuna kasoro kidogo.
Mmegundua nini mapema yote wakati hata madaraka hajapata?
Mgombea mwenyewe kwanza mlemavu, pili mwanamke. Sasa sikupotezeana muda huko.
Kaka. Kaka, wewe hujasoma elimu ya raia?
Elimu ya kiraia? Kivipi?
Kwamba mwanamke mlemavu au mwanamume mlemavu ana haki ya kugombea bila kubaguliwa. Na pengine hujui haki zako za msingi zinaanzia wapi na zinaishia wapi.
Tangu nikiwa mdogo mpaka kufikia umri huu sijawahi kusikia hata siku moja kwamba mlemavu hana haki ya kugombea. Ndio kwanza nimesikia kwa bwana huyu.
Mboni mwanangu, uchaguzi ndio huo umefika. Niambie mwenzangu, umejiandaje mwaka huu?
Kuhusu uchaguzi, kwanza kinatakiwa umakini. Kwa sababu kiongozi huchaguliwa siku moja tu. Ila sasa huyo kiongozi tunayemchagua siku moja anakaa madarakani miaka 5. Hivyo tukikosea siku moja, hiyo itatugharimu miaka 5.
Hilo unalolisema ni kweli mwanangu. Lakini mimi kuna kitu kimoja tu ambacho sikielewi.
Kitu gani tena?
Kuna mgombea wetu mmoja mwenzangu. Yeye kazi yake kila siku kuwapa ulevi wapiga kura wake. Sasa najiuliza maswali. Anapowalewesha wapiga kura wake, hizo kazi zao watafanya saa ngapi?
Ila mama, hilo ni kosa letu sisi wenyewe. Kwa sababu mpaka hao wanasiasa wameshatuzoea. Ukikaribia tu uchaguzi, wanaunga urafiki na sisi. Uchaguzi ukishaisha, hao wanaenda kufanya mambo yao. Sisi wenyewe ndo tunawaendekeza.
Tunatakiwa tujitambue mwanangu.
Tena mama, umenikumbusha. Mama Masumbuko amesema mwaka huu hapigi kura.
Hapigi? Kwa nini?
Anadai kuwa yeye hana nafasi ya kumchagua mgombea mtakaye akawa madarakani.
Sasa hapo mama Masumbuko ndipo anapokosea. Kwa sababu kila mwananchi mwenye umri wa miaka 18 anayo haki ya kimsingi ya kujiandikisha na kupiga kura. Na viongozi bora wanaletwa na wananchi. Sasa bila kujiandikisha kupiga kura mwanangu, huyo kiongozi utampataje?
Hilo mimi nalijua na nilishamwambia mama Masumbuko, kuacha kupiga kura ni kurudisha nyuma maendeleo ya taifa letu. Kwa sababu taifa lolote lililoendelea ni lile lenye viongozi wazuri. Na hao viongozi wazuri huletwa na sisi wananchi.
Mboni mwanangu, yaani unavyonyosha maelezo utasema huko kwenye jukwaa la siasa. Na ukiendelea hivyo nakwambia, kesho na kesho kutwa utakuwa mkombozi wa hiki kijiji chetu.
Ndugu wananchi, sasa namtangaza rasmi mshindi aliyeshinda katika kiti chetu cha uwenyekiti. Je, mupo tayari kumpokea? Naomba muwe tayari kuyapokea. Na wagombea wetu walikuwa ni wawili.
Twende baba, twende baba.
Ni ndugu Mkwere mwana wa Ukae na bwana Sumaku wa Vurugu. Kura zilizobaki salama zilikuwa ni 3150. Mkwere mwana Ukae yeye amepata kura 950. Ndugu wananchi, naomba basi tusikilizane ili tuweze kufika mwisho kwanza. Na huyu wa pili alikuwa ni ndugu Sumaku wa Vurugu.
Ndio.
Yeye amepata kura 2200. Kumtangaza rasmi kwamba yeye ndio mshindi wa kiti chetu, kwamba yeye ndio mshindi wa kiti hiki cha uchaguzi wa serikali hapa katika kijiji chetu kupitia chama chake cha Kashkash.
Hii ni chuki, huu ni ubinafsi. Watu hawana hata shukrani, watu hawana hata fadhila. Mzee Shaweji, nilikuletea mwenye baskeli, ulikataa baskeli wewe. Sasa kwa taarifa yako, wale wote waliotumia hela yangu kipindi cha uchaguzi watairudisha. Labda mimi sio Mkwere. Wakijua hivi, mimi najua hivi, pesa yangu itarudi. Nakwambia.
Sasa nakwambia hivi kwa taarifa yako, yule meneja wako yuko ndani TAKUKURU. Umenielewa?
Wewe ndio unapiga simu?
Mimi ndio napiga simu 113 iko kichwani. Na nikwambie hakuna mwaka ambao mimi nimefurahi kama mwaka huu wa uchaguzi.
Yule aliyochaguliwa ni kiongozi sahihi kwa watu, watu walikuwa wanampenda. Umenielewa? Hakutoa rushwa hata shilingi 100. Wewe umetoa kule shilingi elfu zako 10 10, umewapa watu kule, umewapa watu shilingi 5,000 5,000, umetoa baskeli. Umetoa baskeli, mimi nimekataa. Umenielewa? Sasa hivi nikuulize wewe, usinizibe mdomo, nikuulize wewe, hizi pesa ambazo ulizokuwa unatoa rushwa hizi, wewe ungeingia madarakani ungezitoa wapi kama usingekuwa unatuibia wewe? Na nikwambie, rushwa ni adui wa haki.
Mzee Shaweji.
Umenielewa? Na nikuambie wewe, kwa taarifa yako, jina lako lipo TAKUKURU.
Acha bwana.
Ndio nakwambia wewe.
Mzee Shaweji, ngoja kwanza.
Niache bwana.
Subiri basi mzee Shaweji.
Niache mimi nikasherekee.